J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2000.
Kwanza kabisa naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuamsha salama na mpaka tumefika hapa siku ya leo, siku ya Ijumaa pale. Tunashukuru tuko salama zaidi.
Nimeongea na wanasimba wenzako, wameonekana wakifurahishwa sana na swala la Magoma. Inaonekana kama Magoma wao yuko upande wao. Wewe unazungumzia vipi ikiwa inaonekana kama anataka kuivuruga Yanga? Unadhani ana haki au nyewe mnashabikia tu kwa sababu anataka kuivuruga Yanga?
Kuna watu wengi zaidi, hata watu wa Yanga hawamjui Magoma ni nani. Lakini ukirejea nyuma kabisa, Magoma ni wale watu ambao ile kundi walikuwa wanaitwa Yanga Bomba wale, ambao walikuwa ni Yanga asili wale. Wale Yanga asili ambao ndio wanakuwa na dokumenti zote za hata ya majengo ya Yanga haya, kuanzia jengo la klabu ile nani Kaunda pale, yote wanao hawa wazee ambao nani, yani jamii ya kina Magoma, umeelewa? Watu wa Yanga walifahamu, yani wafahamu kama Magoma ni mwanachama halali kabisa wa Yanga na si wanachama ambao waliokuja wao juzi juzi yani hao ambao kadi zao zimepitia posta. Na ukitaka kulijua ile hapa, chukua kadi ya Yanga ambaye ya safari ya toleo ile hapa, igeuze nyuma kule, utakuta imeandikwa hii kadi mali nani hii kadi ni mali ya posta. Sasa watu tunajiuliza hiyo posta ndio ni Yanga au posta ni jambo gani, umeelewa? Kwa sababu ukichukua hata kadi ya benki ukiangalia kwa nyuma hapa nakwambia hii mali ya benki, umeelewa? Ikipotea nenda polisi, toa ripoti, utachukua ile karatasi ya kupoteza nani labda ile kadi, utaenda benki watakupa kadi nyingine. Sasa unajiuliza kadi ya Yanga ikipotea, si lazima uende Yanga kule upate kadi yako. Lakini sasa kwa nini uende posta? Kwa hiyo kwa Magoma ni kisheria na yuko sahihi. Kinachotakiwa tu yani upande wa pili ambao labda wanaompinga Magoma watumie sheria zile za mahakama zile, umeelewa? Kama kukata rufaa wakate rufaa, lakini sio kwamba yani kubeza ile hukumu ambayo ilitolewa ya mahakama. Na mimi napata wasiwasi zaidi kuona kama Yanga ina wanasheria wakati ile kesi imefunguliwa zaidi ya miaka miwili iliyopita, umeelewa? Kuna mwaka ambao walikuwa wanataka kwenda kufanya mabadiliko ya katiba hii ya kwenda kwenye uwekezaji Mesia. Kuna kundi walienda kufungua kesi wakiwemo kina Magoma, umeelewa? Ni pale pale ilikuwa kwanza kupambana naye pale pale ili kesi isisikilizwe. Lakini kuidharau kwamba hii kesi ngoja iende, mwisho wa siku iliyotokea ndio limetokea ile hapa Mesia. Kwanza kabisa waheshimu mahakama. Waheshimu mahakama kwa sababu mahakama ipo kikatiba, kwa mujibu wa katiba, kwa sababu kuna mihimili mitatu ili kupatikana serikali. Kwanza kuna serikali, kuna bunge, kuna mahakama, na kila chombo kinafanya kazi kwa uhuru wake. Kwa hiyo wenyewe inachotakiwa watumie mawakili wao kwenda kufanya review, yani kuomba hukumu wakati rufaa ili wajue kinachoendelea kule, umeelewa? Lakini swala la msingi kabisa, kwa sababu yule alienda katika hali ya kuwa kwenye katiba, alisimamia misingi ya katiba. Na ukisimamia misingi ya katiba ukienda kwenye mahakama, mahakama ndio wanatoa tafsiri ya mambo ya kikatiba. Sasa nashangaa hata yule nani yule wakili wao yule kutoka hadharani kuitisha presi kuanza kuzungumza, wewe una utaalamu gani wa kusema labda hii sahihi imefojiwa? Wewe una nani uko katika kitengo cha nani cha forgery? Haya ni makosa hata kisheria vile vile. Si yule pakapatia wapi nani hicho cheti cha wanasheria? Kwa sababu wakili msomi hawezi kuja kutamka mbele ya hadhara kwenye vyombo vya habari kwamba chombo hii, yani kama hii sahihi hapa hii imefojiwa. Je, kama wale wataalamu wa nani wa saini wakija kuzungumzia kama hii saini ni halali, wewe utaweka wapi uso wako? Lazima awe na maneno, abakie na maneno, atulie. Kilichokuwa kinatakiwa watu wa Yanga wenyewe watulie, waangalie wamekosea wapi, kuja kumjibu huyu Magoma kisheria. Hilo ndio la kwangu mimi nalo liona hilo.
Lakini kwa upande kama wewe mpinzani, kwa hii kesi vile ambavyo unavyoiona, wewe unaombea upande gani hapa uwe vizuri? Penda watani wako Young Africans waendelee kuwa na uongozi wao ule, lakini pia kesi ishe katika mahala salama.
Kwa sababu kwanza tunachoangalia kwamba huyu jamaa akafungua katika staili ipi ya kesi, umeelewa? Yeye alichofungua yeye alikuwa anaangalia kama katiba imekiukwa, umeelewa? Katiba 2011 ambayo ndio wanatumia Yanga imekiukwa, umeelewa? Kwa sababu ndani ya katiba ya Yanga kuna kipengele ambacho kinachosema vipi mwanachama wote wa Yanga ili achukue fomu hata za kugombea yani cheo cha aina yote, Lazima kwanza atimize wanachama kwa muda wa miaka 5. Sasa kuja kuangalia Engineer Hersi hapo Mesia, Engineer Hersi tukizungumzia katika ukweli, yani uhaki ambao nani kabisa sahihi. Engineer Hersi hana miaka 5 ndani ya Yanga na kadi yake. Kwanza alikuwa kiongozi wa Coastal Union. Watu walifahamu kwanza hilo, umeelewa? Msemaji wake alikuwa yule nani Edo Kumwembe. Kosi ile, yani kosi ambayo ulikuwa unajua wewe kosi ilikuwa na viongozi wa Edo nani msemaji Edo Kumwembe, Engineer Hersi, kuna huyu Steven Mguto, kuna wale Sikalia. Hawa wote ni Coastal Union. Hawa wote ni Coastal Union. Sasa hiyo kadi akaipata lini mpaka kuingia katika upande wa Yanga? Yaani chukua mfano kama labda Haji Manara aseme anagombea yani cheo Yanga pale. Kadi yake apata lini? Lazima kama unataka kufanya katiba, kama unataka kufanya tu uchaguzi yani wa kiuniuni iko sahihi, lakini kama unataka kufanya katiba hata kwenye vyama vya siasa, hata sisi mwenyewe, ili uje kuwa labda ugombea cheo, wanakuangalia una zaidi ya ndani ya miaka takriban hata 10 katika CCM. Umepita katika CCM stahiki labda chipukizi wapi, mpaka wanakuangalia kule. Sio wanakurupuka tu kwa sababu from nowhere tu unakuja pale una hela zako na wewe chukua nani. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo yeye yuko sahihi, wenyewe wapambane kisheria tu. Wasizungumzie si upande wa pili, upande wa sisi. Sisi kwanza hatuna hata mambo na yani mambo yao si hatuko nao kabisa. Sisi tuna jambo letu. Sisi tuna mambo yetu makubwa tu. Sisi tuna mambo makubwa. Klabu ya Simba na mambo makubwa. Tunataka kuelekea katika msimu wetu wa Simba Day, na mpaka habari ambazo naweza kuwa nimezipata mimi kwamba demand ya watu wanaotaka tiketi za Simba Day yani ni kubwa kuliko hata kikata hizo tiketi zenyewe hizo.
Kwa tayari mpaka hivi sasa tiketi bado hazijatangazwa, lakini uwanja umeshajaa.
Yaani uwanja umejaa, na tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watupe na uwanja wa Uhuru, na ikiwezekana tupe ya Vikitauni. Yaani Avic Town kusio kuna shughuli ya mazoezi wala shughuli ya nini. Watu waweke TV kubwa kula angalie Simba Day, kwa sababu watu wanaingia na hela zao, sio Bull FC. Ndio nachokuambia choni.
Hiyo jeuri Simba mnaipata wapi ikiwa ndio wachezaji bado hamjawaona hata mechi moja?
Tuna uhakika na benchi la ufundi. Kwanza ile kurudi tu kwa pale nani Mohamed Dewji au Mo kurudi katika nafasi yake ya mkurugenzi ya kuwa ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, hiyo tosha tu peke yake. Kwanza brand ya Simba imeshakuwa kubwa, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye hela zake. Mpaka sasa ninapozungumza hapa bilioni 12 zimeshatumika katika usajili, kuvunja mikataba ya wachezaji. Hebu niambie hawa Kinua Mgongo FC kuna mchezaji gani amevunja mkataba? Nyinyi si waandishi wa habari mnawahoji watu mbalimbali. Kamojini Ali Kamwe, mchezaji gani wameshavunja mkataba naye kule? Huyo Chama mwenyewe hachezi Yanga huyo. Mpaka peke pale milioni 200 Simba pale.
200 zimetokea wapi tena?
200 zimetokea wapi? Chama alikuwa anamaliza mkataba wake tarehe 1 mwezi wa 6 saa 6 usiku. Yanga amemsajili Ba mwezi wa 5. Sasa usajili unafanyika bao.
Lakini Yanga wamemtangaza Chama baada ya mkataba wake kuisha. Sasa ilikuwa semekana tarehe 30.
Yanga wamemtangaza Chama. Ali Kamwe alianza kubandika manani matangazo, alikuwa anabandika ni mabango kwenye mistimu tarehe 25 mwezi wa 5, na anatoa ile picha waliomsajilia Ba. Chama kasajiliwa bao. Umeshaona kama kavaa jezi Yanga kasajiliwa. Sasa ile pale, na ndio maana Simba amekwambia hawezi kutoa nani ile barua ile mpaka wajiridhishe huyu jamaa kasajiliwa kihalali. Sio kama ni yetu sio ya kumzuia Chama, lakini ni yetu sisi watu wafuate sheria. Kuna mwaka alishapigwa faini ya Yanga, hawajitambui tu, umeelewa? Nani huyu Hassan Kesi alikuwa amebakiza siku mbili nani, yani kipengele chake katika mkataba Mesia na Simba. Wakamchukua yani wiki moja amemchukua amempeka Uturuki huko sijui, wamemvalisha jezi wanapita nao pale nani pale Msimbazi pale, si mchezaji wetu si hivi na hivi na hivi, umeelewa? Lakini mwisho wa siku kabla Simba hajapeka nani FIFA, mwisho wa siku pale pale nani Karume kwa uza mitumba pale. Kilitokea nini pale? Yanga alitoa milioni 80. Ngasa, Halfan Ngasa huyo, Mrisho Ngassa huyo. Mrisho Ngassa. Watu wamemuongezea mkataba, Yanga akasema kama huyu nani mkataba hajaongezewa. Ukamwambia msajilini. Nakumbuka kipindi kile alikuwa marehemu Lawrence Masako ndiye alikuwa katibu mkuu wa nani mkuu wa Yanga. Wakamsajili. Kilichotokea pale ni nini?
Milioni 60
Si milioni 60 ilimwagika mezani. Na Ngasa akacheza bure. Akanaomba watu, bwana jamani changeni kwenye akaunti hii hapa hivi na hivi na hivi. Alicheza bure Yanga, Ngasa. Na hili swala ile la Chama, wasipokuwa makini Yatatokea ni yale yale ambayo kila mwaka, kwa sababu Yanga hawana kitengo cha usajili, hawajui, wao wanakurupuka tu. Na tunachojua labda kuna baadhi ya viongozi wa TFF ndio wanasaidiaga sana katika uongozi wa Yanga, lakini Yanga kama Yanga wenyewe Engineer Hersi hana uelewa hata mpira pale nakwambia. Lakini nyuma yake kuna watu wa TFF ambao wanaambia pita huku, pita huku, pita huku. Kila mwaka wana kesi FIFA kila mwaka. Angekuwa bingwa usajili nani kuna kesi. Hebu nikumbushie kuna kesi gani ya FIFA ambayo Simba anashtakiwa? Toka tumeanza kusajili, kesi gani? Hakuna kesi. Hata propaganda kusema Lameck Lawi sababu nani? Hiyo kamati ya maadili wamesemaje? Sawa, ambia rudini yani Coast na Simba na nini kesi sehemu moja. Na tutaka tuliwategea tu yani au Kombola nani pale kuna mguto. Kahukumu kesi kama mchezaji halali wa Coast. TFF wote angengoka pale. Wote. Si wale Sikaria, si nani, si nani. Sisi tungechukua ile kesi tukapeka FIFA pale. TFF wote wangengoka pale kwa utumbo waliotaka kufanya.
Sasa la mwisho unawaambiaje sasa wana Simba kiujumla?
Wana Simba kwanza, yani wakae kwa kutulia, kwa sababu kikosi chao ni kizuri zaidi, umeelewa? Kwanza tumekuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Crescent Magoli ambaye kila mwaka kila akiingia katika usajili huwa hafeli. Na kila anapoleta mchezaji ni mchezaji ambaye wa maana. Tumeshaitoa wachezaji wengi zaidi. Kuna watu walikuwa washinda hawafahamu hata kuna baadhi ya wachezaji walishasajiliwa Simba lakini wakacheza tu nje kabla hata kuja Dar es Salaam, wakati yale ameshauzwa nje ya nchi. Kina Abel Mulenda alikuwepo, kuna mtu mmoja anaitwa Tambe Patio Diouf, umesikia, waliuzwa Ubelgiji, wamesajiliwa na Simba, wakaenda Kenya wakacheza Hedex Cup, wakafunga magoli yao ya kutosha pale miguuni mwao, vilabu vikubwa vikawaona vya Ubelgiji wakachukua. Na safari nachokwambia tunacheza, yani Simba tukishaanza katika ligi ndani ya nusu msimu tu hapa kuna ofa zaidi ya 5 zinaweza kutoka katika klabu ya Simba kwenda nje kule.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.